Kwambia huu mwendo wa mapiano watalia watu wengi. Hawa Kaizer Chiefs hawa, kuna kaklipu fulani kalikuwa kanatembea, wanakuambia anakuja Tanzania, wanakuambia Yanga waijui. Sasa mpaka hapo kawaulizeni, hivi Yanga mnaijua au muijui? Lakini mpaka hapo mkimuuliza mnamjua Msonda, wataitikia naam, kitu cha Msonda pa, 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 himo. Unaona bana.
Kwa kasi ile ya Musonda ambayo wameionyesha msimu ulioisha na kasi ile ile ambayo watu wanaifahamu, inatosha kusema ni pengo la Fiston Kalala Mayele.
Kaka Shondo. Sisi kwanza tangia tuanze usajili wetu, hata akiondoka mtu tunayemleta anaziba pengo lake chap kwa haraka. Sisi sio kama watoto wa Mudi. Sisi mpaka tunachukua mchezaji tushampeleleza na kutoka. Huyu Yakudu huyu ambaye mimi namuita Mbappe ashawahi kucheza na Bernard Morrison. Unajua ule uchezaji wa Bernard Morrison ndio huyu amecheza naye huko alikotoka.
Ya kudu skudu na wewe mzee utopolo na yaba.
Unajua mimi nazungumza sana Kihehe.
Ah.
Sasa mimi naachana na Skudu na kuja na Mbappe.
Ya kudu.
Bora nitamke Mbappe sasa. Mbappe aliokuwepo Yanga.
Sema tu Makutubela basi.
Unaona? Alafu ukiangalia huyu Skudu ambaye mimi namuita Mbappe ashawahi kucheza na Aziz Ki.
Sio Neymar.
Unaona zile blockbuster anazopiga Aziz Ki. Sasa unamtoa, unamchukua Morrison, unamchukua Benanani, unamchukua Aziz Ki, alafu unamweka pale Skudu. Unaona kabisa kumbe Yanga haijapotea. Yanga tangia tuanze kufanya sajili hatunaga mbambamba, tujawahi kuyumba. Sisi tunasajili wachezaji wapya ambao msimu uliopita hawakuwepo, lakini wenzetu wanakuja kutuletea Miquissone ambao tulishamuona hapa, kaenda kafeli kule, mwisho wa siku karudi tena. Sasa tunasema okay, rudisheni matapiki alafu tukutane Mkwakwani Tanga. Tutakacho kwenda kuwafanya, tunakwenda kuwanyoa mpaka upaa. Huyu Kaizer Chiefs alimbomoaga chuma 4 Simbilisi msimu uliopita kwenye kombe la klabu bingwa.
Wanasema Kaizer ile sio kama hii.
Na walivyokuwa wanasema Yanga anakwenda kukutana na Kaizer Chiefs, Yanga inafungwa bila Mayele, kwa hiyo sabadilisha kauli. Wale watu hawaeleweki, kigeugeu kama bunduki. Ndio maana nimekwambia wale, kwanza ukitaka kujua timu nzuri, anzia kwenye jezi. Nimezindua jezi ya Golden Nifu, ina maana jezi bora, timu bora. Wale wenzetu timu mbovu, jezi mbovu. Ukitaka uamini hilo, angalia zile jezi zao. Ukiweka kibegi, ukiweka jezi watu wanakimbilia kibegi. Ina maana kibegi kina thamani kuliko jezi. Kwa hiyo jezi mbovu, timu mbovu. Kwa sasa hawa Kaizer Chiefs wanasema sio Kaizer Chiefs hawa. Mbona wakati wanateremka uwanja wa ndege walisema Yanga hawaijui? Je, walichokutana nacho huko ndani kitu cha Msonda. Sasa kawaulizeni kwenye gari yao kule. Waulizeni kwanza, Msonda mnamjua? Wataitikia naam.
Ninachokumbuka mimi mpira wa Miquissone, mpira wa Chama. Siku moja dabi hapa hapa kwa Mkapa. Tulichezea 4-1. Unaikumbuka hiyo Utopolo?
Piga bastola kidogo.
Kwanza nategemea kipindi hicho ulikuwa uongozi gani? Nakumbuka kwenye W unaizungumzia wewe, uongozi ule ulikuwa wa kaka yangu mwezangu Mshindo Msolwa. Si ndio W unazungumzia wewe? Lakini safari hii mwambieni Yanga sasa hivi ina kiongozi bora, kiongozi machachari, Engineer Hersi. Hersi. Kwa hiyo waambieni uongozi utabadilika. Kwa hiyo nina mtu wa mpira, Engineer Hersi. Kwa hiyo waambieni kabla tujakutana kwenye kutafuta point hapa kwenye ligi kuu tutakapokutana wale watoto wa Mudi. Waambieni tarehe 13 kuna fainali kule Mkwakwani Tanga. Mimi tarehe 9 nakwenda kumwamba Azamu, nakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Azamu wala na kazi mbili, kuuza Azam Cola na kufunga madishi. Kwa hiyo Feitoto anakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya, auza Azam Cola afunge madishi. Kwa baada ya hapo tarehe 10 nakaa pale pale Mkwakwani Tanga. Kipindi hicho mimi nishaingia na msubiria kati ya mshindi watoto wa Mudi dhidi ya Singida. Nakaa na wasikilizia. Namuomba kwa heshima na taadhima, Singida Big Stars Singida nani? Naomba jitoe mapema kwenye fainali, namtaka Simbilisi. Nimuone Chama ndani, Miquissone ndani, alafu nitakacho kwenda kuwafanya.
Naona Mauya amerudi.
Ndio maana nimekwambia ukiona Yanga mpaka imembakiza mchezaji, piga mahesabu walikuwa wachezaji wangapi na wameshaondoka. Alafu waliobaki ina maana bado wanakubalika na uongozi wa Yanga. Sisi Yanga ukimwona mpaka mchezaji kaondoka, tunasema thank you, hapo ulipotufikisha panatosha. Kwa welcome, karibuni wengine mje muendeleze hizi dozi walizoziacha wenzetu.
Lakini mzee Utopolo hatujasikia thank you ya Yannick Bangala na Juma Shabani.
Unajua bado wale bado wana mikataba na Yanga. Kwa hiyo bado yani yale makubaliano baina ya timu husika kama ulivyoona Mayele. Wamekuja viongozi, wamekubaliana na uongozi wa Yanga, tumemtakia kila la heri. Mzigo ulioshushwa kontena mbili za gari, punda mwenyewe hawezi kubeba, na tumemwacha aende. Kwa hiyo Juma Shabani bado ana mkataba bado mwaka mmoja. Nani unazungumzia mwingine?
Yannick Bangala.
Yaani Kibangala naye bado mwaka mmoja. Kwa viongozi kama atakubaliana kuvunja mkataba au waununue mkataba, wakikubaliana na viongozi wa Yanga, na sisi wenyewe tutawatakia kila la heri. Mchezaji unatakiwa utoke kwa nidhamu, sio unaondoka kiunioni kama alivyofanya Feitoto. Nitakuwa uondoke kama alivyofanya Fiston Kalala Mayele, ili hata kama akienda huko akiyumba akisema jamani, nataka nirejee kwenye timu ya wananchi, tunamrudisha kwa mikono miwili.